Nandy ambaye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava siku hii ya leo amefanikiwa kukata kiu ya mashabiki zake kwa muda mrefu sana, akiwa kama jinsi ambavyo alivyokuwa akisema kwamba alikuwa anatarajia kuachia ngoma pamoja yeye pamoja na Koffi Olomide, ambapo tunafahamu aliweza kumkaribisha Koffi nchini Tanzania kwa ajili ya project hiyo, ambapo aliweza kufika hapa kwa ajili ya kushuti video, ambapo alisema kwamba takriban miezi 8 walikuwa tu wanaupika huo wimbo kuanzia studio mpaka kwenye mpango wa video. Sasa siku hii ya leo mpango huo unaonekana kukamilika, and of course tumepata kuona kwenye Instagram yake akiwa live akionyesha jinsi ambavyo anauzindua huo wimbo kwa kuperform pale nyumbani kwake Mbezi Beach. Lakini pia tumeona amezungumzia vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi amezungumzia kuhusiana na gharama za wimbo na kumleta Koffi mpaka hapa kufanya naye kila kitu na kuweza kumhudumia mpaka kumaliza kila kitu. Tunafahamu kwamba ni msanii mkubwa sana huyu, lakini pia kama jinsi ambavyo tulifahamu Koffi amefanya kazi na watu wengi sana kutokea Tanzania. Pia ameweza kufanya kazi na Diamond Platnumz na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. So tunaweza kutegemea na kuona kwamba kwa msanii Nandy pia inaweza kuwa hivyo hivyo. So amethibitisha hili leo kwa kusema kwamba ngoma hiyo kuanzia kwenye upande wa video mpaka audio imeweza kugharimu shilingi milioni 70 kwa maandalizi yote hayo ambayo ameyafanya. So tumeweza kuona kwamba ni jinsi gani wasanii wana uwezo wa kuinvest kwenye muziki wao na kufanya kitu kikubwa. Lakini wakati anazungumzia hayo yote, kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba inawezekana akawa amedanganya, lakini amejibu kwamba sio uongo na anajivunia kufanya hayo kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa anakisubiria kwa muda mrefu sana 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 sana. Mapokezi ni mazuri, tutegemee kuona vitu vikubwa sana kutoka kwao. And of course hii ni MwanaHALISI TV na mimi ni Matilda Peter, lakini pia unaweza ukaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, Twitter, YouTube pamoja na website. Kwa Instagram kwa mwanahalisi_digital, Twitter Mwanahalisi Digital, Facebook Mwanahalisi, website ni www.mwanahalisionline.com na YouTube ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.